Siku zote?
Ndio yule yule.
Ah, okay. Mimi najua wapi pa kumpata. Unajua rafiki yako ana wanawake. Hao wanawake ni marafiki zangu. Kwa hiyo tatizo lako limeisha. Najua mimi nitafanya nini ili mradi tu hicho alichokifanya kwako atalipa.
Kwanza asante sana kwa kunigea maneno ya kunigea ujasiri, na nakuahidi kama utafanikisha pa kumpata na nikazipata hizo hela, yani zaidi ya milioni 50 ni ya kwako, na nitafunga ndoa na wewe, yani mambo yote ya nyuma nitasahau na nitakupenda moja kwa moja.
Okay. Sawa.
Naomba ulifanikishe hilo.
Usijali, niachie mimi.
Sawa.
Sawa.
Karibu sana. Nimefarijika sana kukuona. I love you.
I love you more.
Nesi za saizi?
Salama za kwako.
Safi, nimekuja kumwangalia mgonjwa wangu nilomleta jana.
Mgonjwa gani huyo?
Yule wenye mjamzito.
Ah, yule mjamzito. Nani yako kwani?
Ah, yule nilimuokota tu njiani, tulikutana tu akaniomba msaada nikamsaidia.
Sasa yule mgonjwa kwa bahati mbaya amepoteza maisha.
Mgonjwa akafariki?
Eh. Pole, pole sana, pole. Pole dada.
Ah!
Oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia, oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, nalia. Ndugu zangu wamenitenga, niko njia panda zina pa kuenda. Oh, nalia, nalia, nalia.
Maisha haya ninayoishi, kulala kwenye mijumba kama hii, kutangatanga kwenye mitaa, kulala mitaani, sio maisha mazuri kabisa. Na kukaa na huzuni muda wote hakunisaidii kitu.
Kulia lia muda wote hakunisaidii kitu.
Sasa nasema sikubali. Nitalipiza kisasi kwa yule yote walionifanyia. Yale yote walionifanyia mimi nitalipiza kisasi, sikubali.
Karibu.
Asante. Tumeambiwa ndugu yetu ameletwa hapa, alafu ni mjamzito.
Anaitwa nani?
Suzi.
Ah, Suzi. Ah, basi subirini niwaiteni daktari. Ah.
Sasa hizi ni ndo ndugu wa Suzi eh?
Salama. Ndio.
Sawa, nakuomba dada. Weka hapa. Samahani dada, napenda kuwapa taarifa kwamba Suzi amefariki.
Mungu wangu.
Poleni sana.
Asante.
Niambie bibi wangu.
Sasa mbona hujabadilisha nguo?
Yaani kwa kweli nimechanganyikiwa tu yani ile swala mpaka leo linaniumiza sana akili yangu.
Lakini mimi mwenzio nimekuja na taarifa nzuri sana ambacho wewe mwenyewe kitakufanya uwe na furaha sana.
Ehe, niambie.
Mbona una haraka? Twende taratibu.
Haya, niambie. Sawa.
Unakumbuka nilikuahidi kwamba nitaifanya ile kazi?
Yes.
Nimezunguka wii. Mwisho wa siku nimefanikiwa kujua yule bwana Chikichi alipo.
Unasema kweli?
Sasa kwa nini nikudanganye?
Siamini ujue. Sasa. Ehe, wapi hapo?
Kuna mahali yupo, nimeelekezwa. Ila kilichobaki tu ni kwamba mimi nitoke hapa niende nikathibitishe kweli je, ni yeye? Afu baada ya hapo nikurejeshe majibu.
Asante sana kwa hilo. I see. Kumbe wanawake mna nguvu eh?
Nilikwambia nikiwepo mimi hamna kitu kitakachoharibika.
Sasa hivi ndo naanza kukumbuka yani kipindi chote nilichokuwa na kukwepa kwepa, yani ningekuwa na wewe haya yote yasingetokea yani.
Ndio maana nilikwambia unatakiwa unipe kazi mimi, acha kusuasua. Niko tayari kufanya chochote kwa sababu yako wewe. Lakini wewe tu hutaki kunielewa.
Sawa. Na mimi nakuahidi kama nikifanikiwa hamna kitakachoharibika.
Okay, sawa. Ila mimi sitaki kuona hizi nguo.
Ni sawa, basi sawa. Nitabadilisha nguo siku nyingine. Sasa kipengele kwamba mimi nilikuwa nimepagawa mtu wa kuniliwaza sina. Kwa hiyo mizali umekuja mwanamke unayejielewa. Basi siwezi kukubishia.
Toa maelezo.
Aha. Kumbe huyu ni mwizi na aliona kwamba hapa ndiyo sehemu sahihi ya yeye kuja kufanya wizi wake. Hebu muamshe kwanza. Hebu tulia. Hivi wewe kijana, uliona hapa ndio sehemu sahihi ya wewe kuja kuiba?
Hapana.
Hivi ni nani aliyekwambia kwamba ukija kuiba kwenye nyumba hii unatoka ukiwa salama?
Hapana.
Ulishawahi kusikia mtu yoyote labda amekuja hapa akaiba na akafanikiwa kutoka? Shida nini?
Njaa tu, hapana, njaa tu. Samehe.
Una njaa? Usiwe na wasiwasi kijana. Hapa nyumbani kwangu kuna unga mwingi sana wa kutosha. Utakula unga mpaka ushibe.
Naomba samehe. Naomba samehe, sirudii tena, naomba samehe.
Binti yangu, huyu atatufaa sana huyu.
Anafaa. Anaonekana ana nguvu sana ya kutumikishwa.
Ana nguvu huyu.
Samahani, samahani.
Humu ndani kwetu kuna wenzio wengi sana wapo misukule, na wewe utakuwa miongoni mwao.
Hapana, samehe, basi sirudii, naomba samehe, naomba sirudii.
Hebu mlaze huyu.
Samahani.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu.
Ni